Kila mtu ana mtazamo wake nani ni kibonde kuelekea kwenye mechi husika. Lakini kuelekea kwenye mechi hii sisi Simba tuna faida. Sasa sijajua kinyume cha underdog ni nini? Lakini sisi ni favorites, eh?
Kinyume cha underdog ni favorite.
Kwa sisi tuna advantage zaidi kuliko Yanga kwa factor mbili. Ya kwanza, matokeo ya hivi karibuni tumemnyoa Yanga mechi zote mbili. Kwenye ligi kuu goli 2, Tanga tukamtoa kwa mikwaju ya penati. Ukiangalia hiyo ni factor ya kwanza. Ukiangalia matokeo currently kwenye mechi ambazo tumeshacheza, sisi hatujapoteza hata mechi moja, yeye kapoteza mechi moja. Tafsiri yake ni kwamba tunakwenda kwenye mechi hii sisi tukiwa favorites na Yanga anakuwa ni underdog.
Kaibadilisha hapo kwa hapo.
Yes, kwa sababu hizo mbili.
Kwa hizo factors.
Atakaye kuja na sababu zake nyingine zozote lazima aje kutuambia kwamba hatukumfunga goli 2, lazima atuambie kwamba hatukumfunga Tanga, lazima atuambie kwamba Ihefu hakumfunga Yanga, lazima atuambie hapo ili Simba sasa tuje kuwa underdog.
Afafanue.
Akitupa hoja sisi tutakubali kuwa underdog.
Na pia mnyama anaingia akiwa na unbeaten, nafikiri mechi almost 30 sasa hivi.
Ya Robertinho yule ataondoka hapa Tanzania bila kufungwa kwa sababu sioni kocha yoyote ambaye
Kwani ana mpango wa kuondoka?
Ana mpango wa kuondoka.
kibinadamu.
No, yani alivyozungumza hivyo kazungumza ile kikawaida kwamba mategemeo sio kwamba atakaa milele, kwa sababu of course ni kawaida kwamba
Yeah, yani hata ikija kutokea.
Yes.
makocha
Afu leo uko upande sana wa Ahmed.
Alafu as Robertinho anavyofanya vizuri na wewe Ibra Maestro unafahamu Simba imekuwa kama ni feeding clubs kwa vilabu vikubwa.
No.
Robertinho anavyofanya vizuri, wapo watu ambao wanamtolea macho. Unafikiri kama hivi Al Ahly ameondolewa kwenye nani, kwenye AFL, unafikiri hawajakaa kumdiscuss Robertinho? Kwa hiyo anawezekana akaondoka kwa sababu ya kupata malisho makubwa zaidi. Lakini kwa hapa Tanzania hakuna mwalimu ambaye anaweza akamzidi mbinu Robertinho na kumfunga.
Hapo hapo kwa Robertinho, kama wiki mbili nyuma hivi mashabiki wa Simba walikuwa na walipiga sana kelele kwamba timu inashinda, hawana furaha, na wewe mwenyewe ulisisitiza kwamba mtaendelea kushinda na mtachukua makombe kwa pira hilo la gimbi la bila furaha kwa mashabiki.
Lakini hatuna furaha. Yeah. Pira kokoto.
Leo ukimpa sifa Robertinho zote hizo, wakati mashabiki wao wanaona kwamba timu yao inashinda lakini haina huo ubora, huoni kwamba kama kuna shida kidogo?
Tipira
Ubora ni kushinda, ndio mpira wa miguu umelalia hapo. Yaani fanyeni yote mnayofanya, lakini ubora wa mwisho ni kushinda. Ni kweli tunakiri, ama mimi binafsi nakiri ya kwamba mpira tunaocheza msimu huu ni tofauti na mpira ambao Simba Sports Club tumeuzoea ama utamaduni wetu mpaka tukaitwa Lunyas, watu wa kutangaza boli.
pira biriani.
Lakini kwa nini hiyo inatokea? Ziko sababu kadhaa. Ya kwanza, Simba tumeshakwenda misimu miwili pasina kupata ubingwa. Msimu huu tumejikita zaidi kwenye direct football, timu ipate matokeo, tuweze kurejesha ile confidence yetu ya kushinda mataji. Tukishaweza kurejesha hiyo confidence, hapo sasa Simba inaweza ikacheza mpira wowote kwa sababu unakuwa huna uoga tena. Lakini sasa hivi watu wanacheza kwa tahadhari zaidi, ili mradi tushinde, twende tukachukue ubingwa. Mzee, sio jambo la kawaida kwa timu kama Simba kwenda misimu miwili pasina kupata ubingwa. Na tena bora ingekuwa ni nchi ambayo ina washindani wengi, kwa mfano kama England hivi, kwamba asipochukua Man U atachukua Arsenal, atachukua Chelsea, atachukua Man City.
Man U itoe hapo.
Man U haipo
Nitoe basi,
Itoe.
sasa hivi.
nimetoa. Follow billahi min dhalik.
Hata Chelsea pia itoe.
Chelsea pia tutoe.
Na hata Arsenal itoe pia.
Anyway, na
Arsenal at least hata yuko ameje.
Sasa si atabakia Man City peke yake sasa.
yani hoja yangu ni hiyo. Lakini kwa Tanzania maana yake ni kwamba usipochukua ubingwa Simba maana yake amechukua Yanga.
Yanga.
Usipochukua mara mbili maana yake Yanga amechukua mara mbili. Sasa inakuwa sio jambo la kawaida, unakwenda misimu miwili, misimu mitatu haujachukua ubingwa.
Azam haipo hapo eh?
Azam msindikizaji tu. Kwa hiyo Sio jambo la kawaida, unakwenda msimu wa tatu haujachukua ubingwa. Tahadhari na tension inakuwa kubwa. Na nini kinafanyika hapo sasa ni kuishi kwenye malengo ili muweze ku
Objective.
Hiki ambacho nakizungumza kinaonesha picha kwenye mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly, tuliambiwa sold out, lakini uwanjani ukiangalia kuna mapengo.
Ndo mule mule.
Ndo hiki sasa au?
Aha. Swali zuri sana, Mungu akuweke. Farasi wa vita.
Amina.
Tiketi zilikuwa sold out. Sold out maana yake sio kujaza uwanja. Sold out maana yake ni kwamba tiketi zilizopo sokoni zimeuzwa na kuisha.
Zimeisha.
Kwenye ile mechi watu wa AFL walituambia tuuze tiketi 54,000 pekee. Kwa yale magepu unayoona ni ya watu 6,000 ambao walisema hizo tiketi zisiuzwe kwa sababu ya kiusalama. Na tena sio 54,000, walitaka tiketi 50,000 tu kwa sababu za kiusalama.
Kama walivyofanya jana kwenye mechi ya Ahly na Sundowns.
Ehe, ndo tukapambana pambana tukafikia 54, lakini tulitakiwa kuuza tiketi 50,000
54.
50.
pekee. Kwa uwanjani ungeona gap kubwa la watu 10,000.
Umepata somo hapo eh?
Kwa zile ambazo tuliambiwa tuuze, tumeuza, zimeisha, kwa maana 54,000, na zile nyingine hazikuuzwa kwa sababu ya maelekezo. Mtu anaweza kujiuliza kwa sababu za kiusalama vipi? Au wenzetu wana vitu vingi ambavyo wanaviangalia tofauti na sisi tukisema bana full house, full house.
Wanaviangalia.
Umeona bana eh?
Hili swali lilikuwa hujawahi kuulizwa popote baba.
Sijawahi kuulizwa eh.
La, si Burning Spear, kwa hiyo leo ameamka vizuri.
Yeah, huyu mtu hatari.
Peace na jana
Burning Spear.
Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba tutengeneze huu utamaduni wa kuwashawishi watu kununua tiketi na sio kuwanunulia tiketi, sababu siku usipomnunulia huyo mtu hatununua.
Ticket. Pirates.
Yes.
Lakini hapo hapo Ahmed, kabla hujaondoka kwenye hiyo swala la tiketi, hata kama hilo ambalo umelitolea ufafanuzi hapa tumekuelewa, haiondoshi ile tabia ya watu kununua tiketi pia na wao kuuza.
Yeah.
Tofauti na hapo, hiyo tabia ipo.
Ndio hiyo
Hiyo ipo.
Na Ncard pia wanaingia pia hapo
Pirates.
Hiyo ipo.
hapo.
Ncard huwa wanajitahidi sana kusema kweli. Huwa wanaweka mifumo ya kudhibiti. Mimi kuna siku moja nimeshataka kugombana na muuza tiketi, nilikuwa Mwembe Chai pale, not Mwembe Chai, Mwembe Yanga. Niko kwenye hamasa hamasa zangu, akanifuata mtu bane, nimetaka kununua tiketi 30, muuzaji kanikatalia, nikamind kinoma. Yaani mimi nahangaika mtaani kuhamasisha watu wanunue tiketi, alafu mtu kaenda kununua tiketi, muuzaji na anamkatalia. Nikabidi nikamfuata yule Mpemba pale, nikamwashia moto, na bana, ndio maelekezo tulioambiwa, mtu mmoja tiketi moja.
Okay.
Kwa hiyo nikamrudia bana, nikabana, utaratibu ndio uko hivyo, kama unataka tiketi nyingi nenda klabuni pale ukanunue.
Na unajua shida hiyo? Wewe alokueleza tu, unajua shida hiyo? Au watu wanaitwa pirates.
Yes.
Moja. Sasa basi, watu hawa wanapaswa kufanya kuna tiketi nyingi, yani ambazo zinapaswa kununuliwa kwa wingi ni tiketi ambazo hizo kubwa, platinum sijui nini, hizo kubwa.
Yeah.
Lakini tiketi ambazo ni za watu wa hali ya chini, 5,000, 7,000, hizi tiketi huwezi kununua tiketi 50 ukakaa nazo peke yako. Sababu ukinunua tiketi 50 ukakaa nazo peke yako, means what? Hizi tiketi 50 utapelekea, nielewe vizuri, kuuzia watu wale wanaotaka kununua tiketi kwa shilingi 5,000, utauzia 7,000.
Yeah, of course.
Hawana uwezo huo kununua hizo tiketi kwa shilingi 7,000. That's why there's a ticket ambazo ni za shilingi 5,000 ambazo zina watu special kwamba hawa uwezo wao uko hapa.
Sasa ku combat hilo maestro, tunasisitiza vitu viwili. Mtu anunue tiketi kwenye kituo ambacho tumevitangaza vya kuuzia tiketi, hilo la kwanza. Lakini mtu anunue tiketi kabla ya siku ya mchezo. Siku ya mchezo ndo unapelekea pressure kubwa ya 5,000 unauziwa kwa shilingi 10,000. Lakini unashindwa kuna wakati mwingine kutambua huyu mtu ananunua tiketi nyingi ni Pirates ama kwa mtu anakuja bana,
Hawa wananunulia familia.
mimi natoka Wekundu wa Terminal.
Yes.
Umeona bana eh?
Yeah, wa hivyo vikundi vyao.
Watu wangu hawa hapa nataka tiketi 50. Sasa unajiuliza umuuzie, usimuuzie, unataka watu, utaki, mwisho siku unaingia kwenye mkanganyiko. Lakini yote kwa yote, mnunuaji mwenyewe ndio mtu wa kwanza kuweza kupambania haki yake. Leo amka, nenda kwa mfano Lampard pale Kariakoo Msimbazi, Nenda kanunue tiketi yako, unakuwa na uhakika umenunua kitu halisi.
Halisi.
Nenda kwenye maduka ya Sunderland kanunue tiketi yako, kwenye maduka ya Vunja Bei kanunue tiketi yako, unakuwa uko salama.
Uko salama.
Lakini siku ya mchezo ndo umetoka nyumbani kwako sasa, umehemkwa, unamkuta Rastaman pale ana kibunda chake cha kutosha.
Rasta huyo.
Umeona tiketi 5,000 bana, tiketi hapa 7,000. Sasa 5,000, 7,000 hutaki, kaa hapo uangalizie kwenye, usikize kwenye redio.